Lakini ninajua Mungu unamwandaa mtu hapa kwa ajili ya ufalme wako. Ninakupa sifa, ninakupa heshima, utukufu una wewe, uweza una wewe, mamlaka zina wewe, hakuna kama wewe. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako, na ninaomba mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele za macho yako, e Bwana Mungu, na wote tuseme amina. Pigia Yesu makofi. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake ya ajabu. Niko hivi nilivyo kwa ajili ya utukufu wake. Zaidi sana namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi baba yangu Reverend Edward Amri, ambaye anatembea katika upendo wa Mungu, ambaye ndiye ameniwezesha kusimama mbele ya madhabahu hii takatifu kwa neema ya Mungu iliyo katika maisha yake pamoja na Mama Mary Amri. Mpigie Yesu makofi. Baba, ninakushukuru kwa kuniombea, kuniongoza na kunifundisha katika safari ya maisha yangu ya utumishi na wokovu hapa duniani, na Mungu akuinue tena. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Pastor Deus, popote ulipo, Mungu akubariki. Asante kwa kuniombea. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Wapigie makofi wazee wa kanisa. Haleluya. Ushers, Mungu awabariki. Praise team, Mungu awabariki. Wapiga ngoma, wapiga vinanda, wapiga picha, Mungu awabariki. Na wewe uliamua kuacha shughuli zako ukafika hapa siku hii ya leo, Mungu akupe kibali. Haleluya. Amen. Anayeongea na wewe anaitwa Nabii Olivia Edward, ni mtoto wa Akuzangu. Huyu Mungu aliyeniokoa akanifanya hivi nilivyo akukumbuke na wewe. Haleluya. Karibuni tuketi. Mpe high five rafiki yako, mwambie acha uchungu, Bwana Yesu anaweza. Amwambie ondoa matakataka moyoni mwako, huko hapa utauona upendo wa Bwana. Mbona unanong'ona? Mwambie kwa Kiingereza basi. Mwambie kwa Kiingereza, kama hujui Kiingereza nena kwa lugha. Nena kwa lugha basi, mwambie Bwana Yesu anaweza. Mwambie Mungu ni upendo na leo utauona upendo wake hapa. Hajasikia, ana mawazo, mpe high five. Kama kuangalia mpige kofi, mwambie Bwana Yesu anaweza. Mwambie ibada imeshaanza, anaweza, anaweza. Mwambie usiogope, atakusaidia leo. Alafu smile, kwa sababu ni upendo. Smile, smile. Smile. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie uchungu tupa kule. Yuko hapa, utauona upendo wa Mungu leo. Unaniambia mimi nishauri. Mwambie jirani yako. Mwambie kwa Kiingereza, naona haelewi. Mwambie kwa Kiingereza. Mwambie basi kwa Kifaransa. Au kilugha chako, inawezekana wewe umekariri kabila lako. Haleluya. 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 Pigia Yesu makofi ya shangwe. Biblia inasema katika kitabu cha Amos 3:7. Fungua Biblia yako. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amen. Iko siri ambayo shetani amefanya kwenye maisha yako, mwenye kuweza kukufunulia ni nabii. Iko siri ya wewe kuweza kujua mpango wa Mungu ni nini kwenye maisha yako, mwenye hiyo siri ni nabii. Na leo Nabii Olivia yuko hapa kufichua kila siri ambayo inaendelea kwenye maisha yako.
Siri yake. Ukitambua nabii ana siri ya maisha yako utamtafuta. Amen. Yeye ni masikio ya Mungu, ni kinywa cha Mungu, ni sauti ya Mungu. Yale ambayo yamekushinda, kwa neema ya Mungu atakwambia unachotakiwa kufanya na utafanikiwa. Amen. Ni Mungu ameamua hivyo na hakuna awezaye kupindua. Tangu manabii wa kale walifunua siri na manabii wa kale wakati wao umeisha. Sasa ni wakati wa nabii Olivia. Piga Yesu makofi ya shangwe. Amen. Amenituma nije nifichue kila siri ambayo shetani ameifanya kwenye maisha yako, na nikuonyeshe kwa nini ufanikiwe, na nikuonyeshe unatakiwa kufanya nini mwaka 2017. Ukitambua hiyo neema utakaa katika maombi. Amen. Bwana Mungu hatafanya neno lolote. Yaani kuna mambo anashindwa kukufanyia kwa sababu anaona bado haujaelewa, bado hujakutana na nabii akakupa maongozi. Amen. Nabii anakuja kukupa maongozi. Nabii anakuja kukufungua namna ulivyofungwa. Ziko nguvu zingine za giza hazionekani kwa macho ya kimwili, inatakiwa uzimulike na zinakimbia kwa jina la Yesu. Amen. Na hiyo neema iko hapa. Amen. Na leo, sema leo, siri yoyote ambayo shetani ameficha kwenye maisha yako leo inafichuka kwa jina la nani? Andaa moyo wako, kaa katika maombi, muamini Mungu, kaa katika maombi, tengeneza maisha yako ya kiroho. Nabii Olivia amezoea kusema ili ufanikiwe, sema ili nifanikiwe. Ili ufanikiwe, achana na maisha ya dhambi, muamini Yesu, mtegemee yeye, mtumaini yeye peke yake, usitegemee akili zako. Acha ulevi, uzinzi, kuvuta sigara, uchawi, wizi, uongo, usengenyaji, wivu, tupa kule. Alafu kaa katika maombi uone kama utafanikiwa. Haleluya. Mambo mengi yamejifunga kwenye maisha yako, si shetani, ni wewe mwenyewe. Chunguza tabia yako. Je, inampendeza Mungu? Au kuna mambo ya siri ya siri unayofanya kwenye maisha yako yanayokufanya ukose kibali kwa Mungu? Acha. Simama kwa miguu yako.